Jeshi la Polisi mkoa wa Kagera linamshikilia mwalimu wa shule ya msingi Igurwa Adrian Tinchwa mwenye umri wa miaka 36 kwa tuhuma za kumuua Phares Buberwa, mwanafunzi wa kidato cha tatu wa shule ya sekondari Igurwa. Taarifa hiyo imetolewa Septemba 24 na kamanda wa polisi mkoani Kagera Blasius Chatanda, ambaye amesema kuwa mwalimu huyo ni mkazi wa kata ya Kanoni wilayani Karagwe, alimshambulia marehemu kwa kumpiga na ngumi kwenye paji lake la uso na kutumia nondo kumpiga nayo miguuni na baadaye mikononi baada ya kumtuhumu kuiba simu yake. Kamanda Chatanda amesema kuwa tukio hilo lilitokea Septemba 18 mwaka huu majira saa 8 kamili za mchana huko katika kijiji na kata ya Kanoni tarafa ya Kituntu wilaya ya Karagwe, ambapo mtuhumiwa awali mnamo Septemba 18, 2024 saa 3 za asubuhi inasemekana kuwa alifika nyumbani kwake na kukuta kufuli la mlango wa nyuma ya nyumba yake likiwa limevunjwa, na alipotaka kuingia ndani alikutana na Phares Buberwa ambaye kwa sasa ni marehemu akiwa anatoka ndani huku akijaribu kukimbia, na ndipo mtuhumiwa alimkamata na kuanza kumshambulia hadi kumpelekea kupata majeraha makubwa mwilini mwake, na baadaye mtuhumiwa alimpeleka Phares hadi nyumbani kwa wazazi wake na kumkabidhi, na kisha wazazi wake kumpeleka katika zahanati ya Rwambaizi kwa ajili ya kupatiwa matibabu, ambapo Phares alifariki dunia wakati akiendelea kupatiwa matibabu. Chatanda ameendelea kusema kuwa chanzo cha tukio hilo ni mtuhumiwa kujichukulia sheria mkononi na kutoa adhabu iliyopitiliza kwa marehemu hadi kufikia hatua ya kukimbizwa katika kituo cha afya kwa ajili ya kupatiwa matibabu. Jeshi la Polisi mkoa wa Kagera linaendelea na uchunguzi na mtuhumiwa atafikishwa mahakamani mara baada ya taratibu zote zitakapokamilika. Chatanda ametoa wito kwa wananchi kuacha tabia kujichukulia sheria mkononi, badala yake kufuata taratibu na sheria. Hii ni Mwananchi Digital, endelea kutufuatilia kupitia platform zetu mbalimbali kwa taarifa nyingine zaidi.